Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tuko katika kuendelea na darasa zetu za kila siku kulingana na taratibu iliyopangwa katika darasa kama hizi. Leo ikiwa mimi nitaieleza kwa ufupi hadithi ya tawassul nabiyina wa abina Adam alayhi salam bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taeleza hadithi ya kutawassal mtume wetu na baba yetu Adam kutawassal na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hii imeelezwa kwa njia nyingi sana. Hapa imekuja kwa riwaya aliyopokea al-Imamu Al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak juzu wa pili, akisema Al-Hakim, qala Al-Hakim hadathana Abu Sa'id Amr ibn Muhammad ibn Mansur hadathana Abu al-Hasan Muhammad ibn Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali hadathana Abu al-Harith Abdullah ibn Muslim al-Fihri hadathana Ismail ibn Muslimata anba'ana Abdurrahman ibn Zaid bin Aslama an jaddihi an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma iqtarafa Adamu al-khati'ata qala ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lima ghafarta li. Faqala Allah ya Adamu wa kayfa arafta Muhammada wa lam akhluquhu? Qala ya Rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-'arshi maktuba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lam tudhif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka. Faqala Allah sadaqta ya Adam innahu la ahabbu al-khalqi ilayya ud'uni bihaqqihi faqad ghafartu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka. Wajaa min tariqin akhar an Ibn Abbas radhiallahu anhuma bilafdhi walaula Muhammadun ma khalaqtu Adama wala aljannata wala an-nar. Akhrajahu al-Hakim fi kitabihi al-Mustadrak. Hadithi kama hii, kama namna tulivyosikia, Imam Hakim ameitoa katika kitabu chake Al-Mustadrak juzu ya pili. Hadithi ilitokana na Sayyidina Umar bin al-Khattab kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Nabii Adam alayhi salam alipofanya kosa, na kosa wenyewe ni kule kula mti, akaomba msamaha kupitia na kutawasal kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyosikia hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado alikuwa hajadhihirisha.
Hajamdhihirisha Mtume, hajadhihirisha kiwiliwili cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Nabii Adam, umemjuaje Muhammad na bado sijamuumba? Nabii Adam alayhi salam akamwambia, wakati uliponiumba kwa uwezo wako na ukanipuliza kutoka na roho yako, niliinua kichwa changu nikaangalia katika maguu ya arshi, nikaona kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nilijua ya kuwa hungalitegemeza jina lake na jina lako ila ni kiumbe anayependekeza kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, umesema kweli Adam, hakika yeye ni kiumbe anayependekeza zaidi kwangu mimi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa haki yake nimekusamehe madhambi. Amwambia niombe, ud'uni bihaqihi, niombe kwa haki yake, fakad ghafartu laka, hakika nimekusamehe wewe. Kisha akamwambia, lau si Muhammad singalikuumba wewe. Na imekuja katika njia nyingine kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwa tamko lau si Muhammad, yani Mtume Muhammad, basi singalimuumba Adam wala singaliumba pepo wala singaliumba moto. Hii ni hadithi sio Al-Imam Hakim peke yake katika kitabu chake Mustadrak amepokea, bali yeye Al-Imam Hakim amesahihisha hii hadithi katika kitabu chake Mustadrak na amepokea hii hadithi. Warawahu al-Hafidh Suyuti, Imam Hafidh Suyuti amepokea hii hadithi katika kitabu chake fi kitabihi Al-Khasa'is an-Nabawiyya, kitabu chake chaitwa Al-Khasa'is an-Nabawiyya. Wasahahahu, na amesahihisha hii hadithi na amepokea hii hadithi. Warawahu al-Baihaqi fi kitabihi Dalail an-Nubuwa, Al-Imam Baihaqi amepokea hii hadithi katika kitabu chake Dalail an-Nubuwa katika mlango babu majaa fi tahadduthi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam bi ni'mati rabbi, katika mlango wa Mtume sallama kuzungumza kuieleza neema ya Mola wake. Wasahahahu, na kadhalika Al-Imam Baihaqi amesahihisha hii hadithi. Wa mimman sahaha hadha alhaditha Al-Qastalani, Imam Qastalani amesahihisha hii hadithi. Wa Muhammad Zarqani, na Muhammad Zarqani amesahihisha hii hadithi fi kitabi Al-Mawahib Al-Ladunniya juzu ya pili. Na Al-Imam As-Subki, Imam As-Subki amesahihisha fi kitabihi Shifa as-Siqam. Na Al-Hafidh Al-Haythami pia amepokea hii hadithi katika kitabu chake Majma' az-Zawaidi katika juzu ya 6, na asema ya kuwa hii ni hadithi, inna hadha alhaditha rawahu Tabarani fi kitabihi Al-Jami' as-Saghir wal-Awsat. Imam Tabarani amepokea hii hadithi katika kitabu chake Jami' as-Saghir na Al-Awsat. Jami' as-Saghir juzu ya pili na kitabu chake Jami' al-Awsat juzu ya 6. Wasahaha, na amesahihisha, na wengi wamesahihisha hii hadithi. Hata Ibn Taymiyyah ameitaja hii hadithi katika fatawi zake, majmui ya fatawi zake, akaonesha tena kwa kuwa laulahu ma khuliqat shamsun wala qamar, mpaka mwisho hadithi aliyopokea Ibn Taymiyyah na akaitia katika kitabu chake Majmui fatawi zake, lau si Mtume Muhammad halingaliumbwa jua wala mwezi, mpaka mwisho wake. Kwa hivyo tumepata hii hadithi ni hadithi sahihi. Mambo gani twapata? Faida gani twapata katika hii hadithi? Twapata katika hii hadithi kuonesha ya kuwa mwanzo kutawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallama mutlaq yafaa, yani kutawasal na Mtume utume wake, kutawasal na Mtume dhati yake, kutawasal na Mtume jina lake, kutawasal na Mtume jaha yake, kutawasal na Mtume, yani kila kitu kilichofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kutawasali nacho, nguo zake, jasho lake, kila kitu chake, kwa sababu Hapa kumetumika Mtume Muhammad sallama kwa namna ya kila upande, ikiwa ni bijahihi, ikiwa bihaqihi, ikiwa ni ismu yake. Na hapa kuonesha kusihi kusema laulahu ma kunna wala bakina, lau si yeye Mtume Muhammad ma kunna muslimin, bimaana hatungalikuwa ni Waislamu, au ma kunna bani adama, hatungalikuwa ni watoto ni wanadamu, wala bakina, wala hatungalibakia katika wanadamu, wala hatungalibakia katika Uislamu. Kwa hivyo yatuonesha ni hadithi ya kuwa mtu kusema laulahu makunna wala bakina hakuna makosa, wala kusema kumwomba Mwenyezi Mungu Allahumma as'aluka bijahi nabiyina, Allahumma as'aluka bihaqi nabiyina. Hizi zote zina usawa, maneno yote haya na matamshi yote haya yana usawa, na mengine yanayofungamana na haya kumpitia na yani mtume wetu Muhammad sallama na kufungamana mtume wetu Muhammad sallama kwa hadithi kama hini, na ni hadithi sahihi na ni hadithi iliyokubaliwa na wanazuoni wote. Hapa lao tutaeleza, basi utaona madhehebu yote na wanazuoni wa tabaka mbalimbali wamekubali ni hadithi. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe fadhila na utukufu na jaha ya Mtume Muhammad sallama ienee katika maisha yetu, atutengenezee maisha yetu, atuondoshee shida tulionazo na dhiki tulionazo na maradhi yaliyoingia yaliyofungika ya khairi yafunguke kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallama, kama namna alivyotawasali mtume wetu Nabii Allah Adam akakubaliwa tawasuli yake akasamehewa dhambi zake, na sisi inshallah tutawasali kwa mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu na aturakibishe na atupe katika dunia hasana na katika akhira hasana, atukinge na adhabu, wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad alaihi wasallam wal afwa.